Miongoni mwa viongozi ambao nawakubali, lakini kwenye hili amekurupuka, basi ni Engineer Hersi.
Amefanyaje?
Amekurupuka, nakwambia tena.
Acha basi. Kwa nini? Ni siku ya tarehe 31 mwezi wa 12 2025, siku kubwa kwelikweli, siku takatifu kwelikweli, siku ambayo mambo ni mengi kwelikweli, ila muda ni mchache, lakini mambo yanavyoendelea kwenye dirisha la usajili kwa engo hii ambayo utakwenda kuijadili siku ya leo, kuhakikisha kwamba unapata kufahamu ni mambo gani ambayo yameendelea kukita kwenye upande wa usajili, kwa sababu tunaamini kwamba dirisha dogo ni dirisha ambalo timu zinakwenda kufanya maboresho ya kile ambacho kilikuwa kinaweza kuwa kinakosekana kwenye mwanzo wa msimu, lakini sasa dirisha dogo kwa sasa limeonekana kama ni sehemu ya kwenda kufanya maboresho na kutengeneza timu upya, sio kwenda kufanya maboresho kama ambavyo watu walikuwa wanaamini au wanasoka wamekuwa wanaelewa kwamba dirisha dogo ni sehemu tu ya kwenda kufanya maboresho, lakini la hasha, kwa sasa imekuwa ni sehemu ya kwenda kuangalia, unaweza ukabomoa timu na ukajenga timu kupitia dirisha dogo. Kwa hiyo bwana, niko hapa nimeenda kumtafuta mchambuzi wa mwenye qualifications zake akiweza kuhakikisha kwamba anakwenda kutueleza mawili matatu kutokana na zile sajili mbalimbali ambazo tutakuwa tumeenda kuzizungumzia siku ya leo. Je, zina manufaa kwenye timu ama je watu walikurupuka? Tutajua hapa leo kwamba ni ipi ni lipi na lipi ni lipi. Bwana Fadhili Malango, chambuzi lenye qualifications za FIFA, habari za wakati huu bwana?
Salama kabisa, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yako vizuri?
Mambo yapo vizuri kama unavyoona.
Naona baada ya furaha na bashasha za timu ya taifa ya Tanzania na kuona kabisa ukiendelea kunawili na kustawi kabisa.
Naweza nikasema hilo kwa sababu ni furaha ambayo imeendelea kuwa miongoni mwa Watanzania wengi, na miongoni mwa hao Watanzania mimi pia nimo. Yes.
Bwana hongera.
Shukrani, hongera pia. Kwa sababu hii ni yetu sote.
Nikajua umenisahau na mimi.
Hapana, hii ni ya kila Mtanzania. Kila Mtanzania anapaswa kujivunia mafanikio. Kama ambavyo tumekuwa kwenye nyakati za kulia kwa pamoja, basi pia hizi ni nyakati za kuweza kufurahi kwa pamoja kama Watanzania.
Sawa, kama tumeanzia huko mbali na umeweza kunipa madini mazuri kwa kile ambacho tulikuwa tunakianza. Sasa bwana, kuna penyenye nyingi ambazo zimeendelea kwenye vilabu vya Tanzania. Watu wameendelea kutoa na watu wameendelea kuingiza, yani kwamba wameendelea kufanya maboresho. Lakini pia kuna vilabu bwana, baada ya kufanya maboresho inawezekana ikawa vinaenda kubomoa kabisa timu na kujenga upya. Sasa kwa dirisha dogo kama hili, ukiwa unakwenda kwenye michuano ya kimataifa, hususan kwenye engo ambayo unataka kwenda kuvuka hatua nyingine na kwenda zaidi ya pale ulipofika, it means kwamba kuna jambo unaweza ukalitengeneza na kuna jambo unaweza ukaliharibu. Sasa tusimame kwenye engo ya kutengeneza na kuharibu. Kuna manufaa gani ya kuweza kufanya usajili wa wachezaji zaidi hata ya 6 mpaka 7 kwenye dirisha hili dogo? It means kwamba usajili uliofanya mwanzo ulifeli, ama inawezekana ikawa ulifanya usajili wa kimihemko zaidi.
Kwanza kufanya usajili sio kosa.
Ndio.
Sio kosa kufanya usajili hata wachezaji 12 sio kosa. Haijalishi ni dirisha dogo ama dirisha kubwa, kwa sababu dirisha kubwa halijaweka limit kwamba sajili wachezaji watano tu. Hata dirisha kubwa, dirisha dogo nalo haijaweka limit kwamba sajili wachezaji watano tu, no. Bali unasajili kutokana na mapungufu ya kikosi chako. Kama kikosi chako kinahitaji wachezaji watano, basi sajili hao hao watano, kwa sababu ndo mapungufu ambayo umefanya nini, umeyatazama. Kama kikosi chako kina mapungufu ya wachezaji wawili, basi sajili hao hao wawili, kwa sababu ndio maboresho ambayo unakwenda kuyafanya kutokana na mapungufu ambayo umefanya nini, umeyaona. Lakini sasa kwenye vilabu vyetu vya Tanzania imekuwa ni vice versa, yani pale ambapo hapatakiwi kufanya maboresho, wao ndo wanakwenda kufanya maboresho. Sehemu ambayo inatakiwa kufanyiwa maboresho haikwendi kufanyiwa maboresho kwa 100%. Na ndio maana unagundua usajili wa dirisha dogo kwa hivi vilabu vya Tanzania unafeli na usajili wa dirisha kubwa pia unafeli. Kwa mfano, last season Young Africans wamekwenda kwenye dirisha dogo kufanya usajili wakamleta Ikangalombo. Of course kwa usajili ambao wameufanya na katika hatua ambayo Young Africans walikuwa wanashiriki kwenye mashindano ya klabu bingwa, walikuwa wanamhitaji mchezaji aina ya Ikangalombo. Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Mchezaji aina ya Ikangalombo kwa ambaye atakwenda kuboresha ama kuongeza thamani ya kikosi cha Young Africans kwenye eneo la nini, la kushambulia.
Ndio. Okay.
Of course chaguo lao lilikuwa sahihi kumleta Ikangalombo, lakini halikuwa sahihi kwa sababu Kile ambacho walitakiwa kukileta ndani ya kikosi hakikwenda kuonekana. Kwa hiyo direct ni kwamba ni usajili ambao ulifeli na usajili ambao ulikuwa umefanya nini, umekurupuka. Ina maana haukuangalia maboresho na mapungufu ya nini ya kikosi chao. Simba pia kwa msimu huu wamekwenda kufanya maboresho makubwa sana kwenye dirisha kubwa la usajili. Kuna baadhi ya wachezaji wameondoka, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wameingia. Lakini ukianza kuangalia wachezaji ambao wameingia, huoni impact yao kubwa zaidi ya wachezaji ambao wameondoka. Kwa mfano, nitamzungumzia sasa hivi Anthony Mligo, ni mchezaji mzuri of course, lakini huwezi kumkompea na Mohamed Hussein ambaye ameondoka kwenye kikosi cha Simba. Na ukitazama kwenye eneo la fullback ya kushoto, bado unaona pengo la Mohamed Hussein bado linaonekana kwa kiasi kikubwa. Lakini hata ukiangalia yule ambaye alikuwa anachukua namba 2 kwa Mohamed Hussein, namzungumzia Valentin Nouma, ukiangalia bado ukienda kumkompea na Anthony Mligo, huwezi kusema kama ni mabeki wanafanana. Unaona Valentin Nouma bado ni better than kuliko nani, Mligo. Kwa hiyo kuna baadhi ya sajili pia ambazo ukianza kuziangalia kwenye vilabu unaona kabisa dirisha dogo wanalitumia kwenye kufanya usajili, lakini ni usajili ambao hauna maana. Young Africans dirisha kubwa wamefanya sajili nyingi sana ambazo kwa tunaambiwa kwamba ni sajili hatari sana. Si Balla Conte, Dumbia, Celestine Ecua na wachezaji wengi sana. Lakini kimsingi ukija kuangalia direct katika yale mafanikio ambayo walikuwa wanayatamani kuyaona Young Africans kwenye timu yao, hawajafanikiwa kwa 100%. Ukienda kuangalia performance za wachezaji kwenye klabu ya Young Africans sio nzuri. Ni wachezaji wazuri of course. Kule walikokuwa wanatoka profile zao ni nzuri, lakini kile ambacho wamekuja kukionyesha Young Africans ni matarajio na wengi ambavyo walikuwa wanafanya nini, wanatarajia. Sasa tunakwenda kuangalia.
Ndio.
Of course kule wametoka ni wachezaji wazuri. Je, kwenye klabu yako walikuwa wanastahili kucheza? Kwa sababu sio kila mchezaji mzuri lazima acheze kwenye klabu yako.
Yeah.
Yes, anaweza akawa ni mchezaji mzuri lakini aendane na matakwa yako. Hapo sasa utarudi pia kwenye kiufundi zaidi. Kuna technical director kwenye klabu ambaye sasa ndo anaratibu shughuli nzima pia za nini, za usajili. Lakini kutoka kwenye technical director kuna coach mwenyewe ambaye pia management nzima yeye ndo anaendesha kwa maana ya bench la ufundi. Lakini ukitoka hapo tunakuja tena kuangalia project ya timu ni ipi kwenye kusajili wachezaji. Unahitaji wachezaji wa aina gani? Falsafa yako wewe ni ipoje? Katika msimu ambao umecheza mapungufu yako yameonekana kwenye eneo gani? Na wachezaji ambao umekwenda kuwasajili wanacheza katika hayo maeneo, na je, watakwenda kusaidia kwenye hayo maeneo? Ndio utagundua kwamba kwenye vilabu vyetu vingi jibu ni no, tena no kubwa ama big no. Lakini ukija kuangalia sajili ambazo wanazipatia ni chache mno ambavyo zimekuwa zikikliki. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa dirisha kubwa na dirisha dogo halina limit ya kusajili wachezaji wangapi, ila unasajili kutokana na mapungufu ambayo umeyaona, hasa dirisha dogo hili.
Kiufupi ni mahitaji yako.
Yes, yale ambayo unaona kwamba katika michezo 15 ambayo nimecheza kwenye mzunguko wa kwanza na mapungufu makubwa kwenye eneo la ushambuliaji, na mapungufu makubwa kwenye eneo la kiungo, na mapungufu makubwa kwenye eneo la kiulinzi, basi hayo ndo maeneo ambayo unatakiwa kwenda kuyafanyia kazi. Lakini sisi Tanzania, vilabu vyetu tunasajili kwa kukomoana, ndio maana unaona sajili nyingi zimekuwa zikifeli.
Tumeona kuna usajili ambao watu wameendelea kusubiri kwa hamu kubwa na kuweza kuhakikisha kwamba kwa namna moja ama nyingine wanapata kusikia kile ambacho kinaendelea, lakini sisi tunawapa zile ambazo tuna uhakika nazo na kwa 100% ni kitu ambacho kitakwenda kutokea. Mohamed Damaro kutokea Singida Black Stars anahusishwa moja kwa moja na muda wote kuanzia sasa Young Africans watakwenda kumtangaza kama ni mchezaji wao kwenye kikosi chao. Anacheza kwenye eneo la kujilinda, namaanisha kwamba kwenye eneo la kiungo mkata umeme, namaanisha deeply defensive midfielder. Sasa Mohamed Damaro, Young Africans, vile ambavyo ulikuwa ukiwatazama by your professional, unaona kabisa kwamba Young Africans walikuwa na tatizo kwenye eneo la uhimili wa kiungo namba 6.
Mimi sioni kama Young Africans kuna tatizo kwenye eneo la kiungo namba 6 kwa maana defense midfielder, kwa sababu Duke Abuya yupo anafanya vizuri. Maybe ukiniambia kwamba kunahitaji kuwa na backup, kwa sababu tumewahi kujiuliza ama umewahi kujiuliza leo tukisema Duke Abuya amepata injury, kuna mchezaji mwingine nani ambaye anaweza kuingia ku backup nafasi ya Duke Abuya? Bila shaka ni hakuna. Last season kwa kuna Khalid Aucho, kwa kuna Duke Abuya. Hawa ni wachezaji ambao walikuwa wanapokezana nafasi kutokana na matakwa husika ya mechi ama mwalimu anacheza kwenda kucheza na mpinzani gani. Kwa hiyo ukisema kwamba Young Africans kwa direct wana tatizo la defensive midfielder, mimi nitakwambia hapana, ila wanahitaji defensive midfielder kwa ajili ya kujiboresha zaidi kwenye kikosi chao, ili hata pale Duke Abuya anapotoka Kuwe na backup sahihi, mchezaji mwingine ambaye anaweza kwenda kufanya kazi ambayo anaifanya Duke Abuya. Na kizuri zaidi ni kwamba hata huyu Duke Abuya pamoja na Damaro wamecheza pamoja kwenye klabu ya Singida na wote wana uzoefu na soka la Afrika. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinaweza kwenda kuongezeka ndani ya kikosi cha Yanga pale ambapo watamleta Damaro. Kwa hiyo kwenye maboresho ya kikosi Damaro anahitajika, lakini kusema direct kwamba Young Africans wana tatizo la defensive midfield, hiyo inakuwa ni hapana. Na uhitaji wake pia unaingia endapo kama Balla Conte ataondoka ndani ya kikosi cha nini cha Young Africans.
Hicho ambacho nakizungumza kuhusiana na Moussa Balla Conte, sajili ambayo iliweza kutingisha ardhi ya Tanzania, ni kwamba Moussa Balla Conte ataelekea pale Singida Black Stars, na huyu Mohamed Damaro ambaye ulikuwa unamzungumzia hapa ni moja kati ya wachezaji ambao tayari wameshapewa uraia wa Tanzania na ataingia Young Africans akiwa kama ni mchezaji wa ndani. Kwa hiyo kwenye upande wa Moussa Balla Conte kwenda Singida Black Stars, hayo ni makubaliano maalum ambayo yanapatikana kwenye klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Singida Black Stars. Mohamed Doumbia miongoni mwa wachezaji ambao waliitwa mpaka artificial intelligence, yani kwamba AI ni mchezaji ambaye ana akili zaidi kuliko hata akili za mwanadamu, yani anaweza kufikiri kitu kabla hata ya kukitenda kwa sekunde chache. Imeonekana kwamba ameshindwa kuvaa viatu vya Stephane Aziz Ki. Inaonekana viatu vya Stephane Aziz Ki ni vizito sana kwake, na mpaka kuona kwamba Young Africans wameamua kugonga tena hodi kwenye klabu ya Singida Black Stars na kwenda kumchukua Marouf Tchakei, inamaanisha kwamba Mohamed Doumbia ameshindwa kuendana na kasi ya Young Africans, na Young Africans walisajili kwa mihemko.
Anayefanya usajili Young Africans ni nani? Anayefanya usajili
Hapo sasa mwalimu pamoja na viongozi, lakini mara nyingi sana kwenye hizi timu ambazo tunazisemea, mara nyingi sana viongozi huwa ndo wanafanya usajili kutokana na kwamba mwalimu, si tunajua kwamba kocha are here to be fired, kwamba mwalimu yupo kwa ajili ya kufukuzwa. Kwa hiyo viongozi ndio huwa wanafanya kutokana na matakwa ya timu, nini ambacho wanakitaji.
Sasa miongoni mwa viongozi ambao na wakubali, lakini kwenye hili amekurupuka, basi ni Engineer Hersi.
Amefanyaje?
Amekurupuka.
Acha basi.
Nakwambia tena.
Kwa nini?
Miongoni mwa viongozi ambao nawakubali, lakini kwenye hili amekurupuka, basi ni Engineer Hersi.
Sasa kwa nini amekurupuka?
Amekurupuka kwa sababu anza kufuatilia sajili za Young Africans kwenye misimu miwili ya hivi karibuni.
Ndio.
Utagundua kuna uozo mwingi sana ambao umekuwa ukifanyika. Mimi nitaanza kukuhesabia. Ikangalombo usajili ambao ulifeli.
Moja. Moja.
Lakini pia kuna huyu nani ambaye alikuwa anavaa maski huyu.
Alicheza mpaka klabu ya Wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba.
Alicheza mpaka Simba.
Takwambia ngoja.
Augustine Okla Amefeli.
Augustine Okla. Okla Magic.
Ukija kuangalia Hafidh Konkoni Amefeli.
Amefeli.
Hao ni wachezaji wote Mohamed Doumbia mimi siwezi nikasema amefeli kwa Ehe, yule beki yule.
Mohamed Doumbia. Kuna Dumbia mwingine.
Yes, Dumbia yule amefeli. Na sasa hivi unavyozungumzia sasa hivi quality ya Young Africans kumiliki mchezaji kama Celestine Ecua ambaye bado hajaonyesha kiwango kwenye timu ambayo inakuhitaji ukliki haraka, tayari unazungumzia usajili umefeli huo.
Ndio.
Balla Conte ni usajili ambao ulitakiwa uingie kwenye mfumo moja kwa moja, sio kwanza kusema kumpa muda.
Moja kwa moja, ndio.
Kuendelea kutokufanya vizuri it means kwamba kuna kitu bado hakipo sawa. Ina maana pia wamefeli. Ukija kwa Andy Boyeli, anza kuzungumzia material ya Andy Boyeli pamoja na Fiston Mayele, utaona kwamba ni level kubwa sana ambayo wametofautiana. Yaani Mayele yupo juu kuliko nani? Andy Boyeli.
Andy Boyeli.
It means kwamba huu ni usajili ambao umefanya nini pia?
Umekurupuka.
Umefeli. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba katika dirisha kubwa Young Africans walikwenda kusajili kwa mihemko na sio kuzingatia matakwa ya nini ya klabu, nini kinahitajika ama nini kinatakiwa kifanyike. Katika huo usajili ndo tunaanza kujiuliza sasa, maana nimekuuliza usajili wa Young Africans unafanywa na nani? Kwa sababu Young Africans wana technical director.